Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza. Yes, kwa tamaduni zetu za Kiafrika tunaamini kwamba kwa mtu ambaye anakumbwa na mambo mengi mabaya ama misukosuko, basi huwa tunasema bundi amemwandama ama bundi yuko kwenye nyumba yake. Na hivi ndivyo ambavyo unaweza ukasema kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mara baada ya kupitia kashikashi na misukosuko mikubwa tu, ikiwemo ya baadhi ya wabunge wake kutangaza kukiama chama hicho, lakini pia wabunge viti maalum kutangaza kuondoka pindi msimu wa bunge ukiisha, na kama haitoshi kushutumiwa kwa baadhi ya viongozi wa Chadema kufuja fedha za michango pamoja na rushwa za ngono. Sasa leo hii kuna taarifa hapa kutoka TAKUKURU, yaani taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini Tanzania, ambao wenyewe wameweka bayana kabisa kwamba wanaanza kuichunguza Chadema juu ya matumizi mabaya ya fedha. Sasa taarifa kamili ni kwamba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania, yaani TAKUKURU, imeanza kuchunguza tuhuma za matumizi mabaya ya fedha inazozikabili Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Sasa mkurugenzi wa taasisi hiyo Brigedia Jenerali John Mbungo amesema kwa mujibu wa taarifa tulizonazo, kuna matumizi mabaya ya fedha za michango ya wanachama wanaochanga kwa mujibu wa katiba yao. Sasa akaweka bayana pia viongozi wa Chadema ambao watahojiwa na TAKUKURU ni Dr. Vincent Mashinji aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema ambaye kwa sasa hivi amehamia Chama cha Mapinduzi yani CCM, lakini pia John Mrema ambaye yeye ni mkurugenzi wa itifaki na mambo ya nje wa Chadema, na yupo Dr. Rodrick Lutembeka ambaye yeye ni mhasibu wa chama hicho. Sasa watu wakawa wanajiuliza, vipi, mbona mwenyekiti wa chama hahojiwi? TAKUKURU wao wakasema, mkurugenzi akasema kwamba wameshindwa kumhoji mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe kwa kuwa alieleza TAKUKURU ya kwamba yuko nje ya jiji la Dar es Salaam. Sasa amesema taasisi hiyo imekwisha anza kukusanya nyaraka kutoka sehemu mbalimbali, huku ikisema imekuwa ikipata mshirikiano mzuri kwenye swala hili. Yes, hii ndio habari ambayo tumekusogezea kwako mtazamaji wa Habari Kwanza. Hebu tuambie hapo, unadhani nini kitatokea hapo baadaye? Kwa sababu watu wengine pia wamekuwa na maoni tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii. Mmoja akahoji hapo, vipi TAKUKURU kwenda kuifanyia uchunguzi Chadema ambayo imekuwa ikipewa hati safi na CAG katika mapato, katika hesabu zake za mapato na matumizi? Kwa nini TAKUKURU ameenda hapo? Wengine wakajaribu kuweka jambo hili katika mlengo wa kisiasa kwamba pengine wanakandamizwa kuelekea uchaguzi mkuu, lakini wako wengi ambao wanasema kwamba okay, TAKUKURU wako sahihi kwa sababu yes, lisemwalo lipo na kama halipo pengine linakuja, kwa sababu tayari kuna baadhi ya viongozi ambao walikuwa Chadema, kuna baadhi ya madiwani, kuna baadhi ya wabunge ambao wametangaza kujiondoa, wamelalamika kwamba kuna ufujaji wa fedha. Je, nini maoni yako kwenye hili swala? Usisahau kuweka maoni yako kwenye comment section hapo chini, na nikukumbushe pia kama bado hujasubscribe kufanya hivyo ili kuwa kwenye nafasi ya kupata habari zetu kila ambapo huwa zinatufikia. Na usisahau pia kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya korona. Epuka mikusanyiko isiyo ya lazima, lakini pia vaa barakoa unapokuwa sehemu ambapo kuna watu wengi, na usisahau kuosha ama kunawa mikono yako kwa maji safi yanayotiririka na sabuni, na ukiweza tumia sanitizer. Thanks for watching. This is Habari Kwanza.